Hasadi, zipo tiba za majini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi la yamutu wa la yafna, alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna, alwahidu alladhi huwa Allahu bikulli ma'na, aladlu alladhi khalaqa adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna, hunafaa Allahu ghayra mushrikina bih. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-karim alladhi adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yakin. Amma ba'd. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bado tupo katika vipindi vyetu maalum vya kuelimisha katika mambo mbalimbali ambayo mwanadamu kwa kiasi chake atakuwa hana uwezo wa kujua mifumo hii ambayo inakuja katika mazingira ya mwili wake katika hali ambayo asingeweza kuidhibiti, kwa sababu ni hali inakuwa ni khufyatun, ni hali ya kujificha. Na kawaida ya adui anapojificha katika mwili wako au anapojificha katika mazingira ya maisha yako huwezi kumuona. Kwa hiyo unakuwa huwezi kupambana naye mpaka upate mtu au mwalimu au upate alim ambaye ataweza kutatua yale matatizo yako na akakwambia upite njia gani ili mradi uweze kufanikiwa katika mitihani ambayo unayo. Na kusudia mitihani ya maradhi mbalimbali, na mitihani ya kupata majini, na mitihani ya kupata sihri, na mitihani ya kupata vitu mbalimbali. Hivi vyote ni vitu vya kujificha, kwa sababu kama tunavyojua majini hawaonekani katika mazingira ya kawaida. Jini anapoingia katika mwili wako, labda umempata njiani, labda umempata kwenye mto, labda umempata katika sehemu mbalimbali, labda ulitupiwa. Kwa hiyo anapokuja katika mwili wako huwezi kumuona, atapita katika tundu za mwili wako au atauvamia mwili wako pasina kumuona, kwa sababu alishaweka ahadi kwamba atafanya hivyo. Cha msingi wewe ni kumtoa, na haimaanishi jini kwamba ukiwa naye jini labda Marekani, au ukiwa una uchawi Marekani, au ukiwa una uchawi Holland, ukiwa una uchawi Canada, kwamba eti uchawi ule hauwezi kutoka kama mtu labda akifanyiwa kisomo kama yuko Afrika, yuko wapi. Hapana, ni njia tu za kufanyika ili mradi ule uhasidi au ule uadui unaweza ukakutoka kokote kule biidhnillahi jalla waala. Cha msingi tu sharti upate mwalimu anayejua elimu hizi, mwalimu anayefahamu, atumie jina lako katika namna gani, atumie ujuzi gani, ili mradi wewe uondokane na mtihani ambao unao. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika chaneli yetu hii ya New Nuru Cinema, kaa usikilize mambo haya, yana faida kwako, yana faida katika familia yako, yana faida ya mwili wako, na yana faida kwa maadui ambao kila siku wamejaribu kukufanyia namna namna. Maisha yako yamekuwa dhalili, umekuwa ni mtu wa kudhalilika, umekuwa ni mtu wa magonjwa, kila siku maradhi, umekuwa ni mtu wa vifungo, ikili wal marbut, ni mtu ambaye amefungwa katika njia mbalimbali, umekuwa ni mtu mnyonge, kila siku maradhi, kila siku tumbo, kila siku kichwa, kila siku ndoto zimekuwa nyingi, ndoto za kichawi, ndoto za kuruka, ndoto unateswa usiku mpaka jasho la kutoka kwa sababu ya maadui. Tiba ipo, tiba ipo, na Mwenyezi Mungu yupo, na dawa zipo, na utaratibu wa kumfanyia mtu dua upo, utaratibu wa kuelekezwa dua upo, ili mradi uondokane na mambo haya. Leo nimekuja katika jambo kubwa sana ambalo jambo hili lazima tulielewe. Unajua mwanadamu anapata magonjwa, anapata maradhi, anapata uadui, lakini kunakuwa kuna sababu ili mradi yakamfika yale matatizo. Na sababu moja nitaitaja leo ni asihri nujumi. Mwanadamu huyu huwa anarogwa kupitia jina lake, lakini kwa kutumia uchawi wa nyota. Yaani mtu ukimwona amepata madhara makubwa, yuko labda Arabuni, labda yuko wapi, na aliyemroga labda yuko sehemu nyingine, basi ametumia mifumo fulani. Mifumo ile baada ya kuitumia, kwa hiyo yule akampata madhara. Sasa je, madhara yale ambayo amempata na yuko mbali na aliyemroga labda yuko mbali. Kuna watu wanarogwa Wako Marekani, lakini anarogwa na mtu labda yuko Afrika, labda yuko Arabuni, anarogwa na mtu labda yuko West Africa, labda yuko nchi nyingine ya Kiarabu, labda yuko katika bara la Asia, lakini ametumia mifumo gani? Ina maana kuna mifumo anatumia mtu yule ili mradi kuyaharibu maisha yake yule, na akamsababisha kwamba asiwe ana maisha mazuri, akapata ugonjwa. Hata jini anaweza kulitengeneza lile jini halafu akalirusha kule kwa yule mtu. Akamrushia kama China, akamrushia Norway, akamrushia Spain, akamrushia Holland, akamrushia Djibouti, akamrushia Kenya, akamrushia Zanzibar. Anaweza akaandaa mfumo maalum. Sasa wewe binadamu, mfumo ule unatakiwa uutoe, kwa sababu ni mfumo unatumika kwa majina na kutumia katika njia mbalimbali. Njia gani? Tuangalie leo mwanadamu anafanywa vipi ili mradi kuyaharibu maisha yake, na njia gani tunaweza kumnusuru mtu huyu kutumia Qur'ani na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-awwalu, jambo la kwanza lazima mtu atamue, innal insana mutamakkinu an fi'li alkhairi wa sharri qadiran alayhima ma'a. Mwanadamu katika maisha yake kuna vitendo namna mbili, kuna vitendo vya shari na kuna vitendo vya kheri ambavyo vinaweza vikampata katika maisha yake. Naanzia hapa, innal insana, mwanadamu, mutamakkinu min fi'li alkhair au sharri. Katika dunia hii kuna mambo mawili binadamu yatampata, na ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'ani, hal ata ala al-insanu hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumemuumba mwanadamu na tukamtengeneza, lakini tukampa njia mbili, njia ya kheri na njia ya kufuru. Achague katika njia hizi mbili, njia gani atachagua? Lakini mwanadamu anatakiwa achague njia ya kheri. Hasa katika dunia hii kuna mambo mazuri ambayo mwanadamu ameandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au yeye mwenyewe anayataka kuyatamani. Mwanadamu anatamani magari, anatamani manyumba, anatamani awe na afya njema, anatamani maisha yake yawe mazuri. Lakini kwa nini leo amekuwa mgonjwa, amekuwa anadhalilika, amekuwa hana maisha? Kwa sababu gani? Anasema mutamakkinu an fi'li alkhairi wa sharri. Katika mambo kuna mambo mazuri na mambo mabaya ambayo yanaweza kumfika. Qadran alayhima maa, hizi zote ni kudura za Mwenyezi Mungu ambazo anaweza kuwekewa mwanadamu. Wa in kana wa farhun mawaqa'a, na mwanadamu huyu anahitaji furaha. Wa in kana lahu farhun wa ma'awa, mwanadamu katika maisha yake ya duniani anahitaji furaha. Hakuna mtu ambaye anahitaji kila siku awe mgonjwa, hakuna mtu ambaye kila siku anahitaji awe ana shida tu, ana maradhi, kila siku anatumiwa majini, lakini anahitaji awe furaha. Minal af'ali, katika vitendo vyake, sawa, wa jalbatil khusumati asbabil falaqiyya. Lakini binadamu huyu anakuwa anarogwa, anakuwa anachezewa, wal af'ali alfalaqiya, kupitia elimu ya falaki. Sijui unanielewa? Mwanadamu huyu anarogwa, anafanyiwa ubaya, anakuwa chizi, anakuwa hana ndoa, anakuwa anadhalilika, anakuwa anaachwa kila siku, anakuwa kila siku mgonjwa. Bilfalaqiya, kwa kutumia elimu za falaki. Hapa shekhe amesema kwamba mwanadamu huyu watu wanamkalia kitako, wanamroga, ina maana wal ilmi alfalaqiya, wanamfanyia uadui katika njia mbalimbali. Njia hizo anasema au tamathaa bisababin adama asbabi alfalaqiya, lakini binadamu huyu hajamkera mtu, hajamzungumza mtu ubaya, wala hana ubaya na mtu, anafanya maisha yake, lakini kwa sababu kuna mtu ashakuwa mchawi, ashakuwa adui, kwa hiyo anatamani mtu huyu aweze kuwa hana maisha yaliyokuwa bora. Na ndo watu wengi wanahangaika katika ili hadhihi almunakinu walqadarati lianna alqadara ala alwujudi mahali, kwa sababu kuna kudra ya Mwenyezi Mungu, lakini ile kadiri yake Allah aliyemkadiria mja huyu, pengine ana mali, labda ana watoto, labda amesoma, labda ameolewa. Kwa hiyo kuna mtu ile chuki, ule uadui aliyomwekea, aliyewekea familia ile, qadarin ala alhali, Atajaribu kuibadilisha hali ya yule mtu na kuwa hali nyingine. Kama kipato basi kitamtoka, kama elimu itamtoka, kama maradhi yatamwingia, kama kuteseka katika hizo nchi ambazo yupo. Kuna watu leo wapo katika nchi mbalimbali duniani wanateseka kwa sababu wale elimu alfalakia, wanafanyiwa hizi elimu za falaki na elimu ya uadui. Lianna laula wujudu limkani limiyatin kana linsani yatafakkaru fi takhsini shay'i. Subhanallah, anasema shekhe, mimi nasoma kitabu hichi hapa, mseme kwa unasoma wapi? Kitabu cha zamani cha kumtambua binadamu na kujua binadamu anatolewa vipi katika matatizo ya aina mbalimbali. Hichi hapa nakisoma kitabu cha zamani, unaona hata cover hakina kabisa. Shekhe anaelezea ili katika hali, anasema limma kana linsani, huyu mwanadamu yatafakkaru fi tahsili shay'in, huwa anatafakari katika maisha yake, kwa nini akafika hapo alipo. Yani wewe leo unaangalia channel hii unatafakari umemkosea nani, unatafakari wewe kwa nini maisha yako yako hivyo, unatafakari leo kwa nini ukapata madhara hayo, unatafakari kwa nini maisha yako yamekuwa mabovu hivyo. Yatafakkaru linsan, atafakari mwanadamu fi tahsini shay'in, kwa kule kukosa, min al-ashyai, kwa kukosa vitu. Wallahi alazim, watu wanakwenda kwenye interview, watu 50 wanaitwa, wanapita watu wote, yeye anaambiwa amefeli. Amekuja mchumba kumuoa, anatoa mpaka mahari, lakini mchumba yule anaghairi harusi. Yupo Canada, yupo katika nchi mbalimbali duniani, anatafuta maisha mpaka leo hana green card huyo, hana sijui vitambulisho, hapati leseni, amefukuzwa, amekaa katika ndoa, amedhalilika, yuko mitaani anahangaika, analia. Tahsini al-ashyai, hana alichokipata hata kimoja. Au fil qarir ma'ahu, amekuwa ni mtu wa kutembea ovyo katika maisha kwa sababu ya kurogwa na maadui na kufanyiwa uchawi wa aina mbalimbali. Walamma shawaru ahadun innahu yaf'alu wala yaf'alu, ajue binadamu huyu atizame haya mambo, hebu atafute walimu, atafute mashehe. Je, ni kudra ya Allah au kuna mkono umepita? Kuna mambo lazima kidogo uiangalie, japo basi ujifanyie dua, japo basi ujitatue katika matatizo yako. Mashehe wapo wenye elimu hizi, hebu waambie shekhe, mimi hapa kweli kudura ya Allah, lakini hata kudura ya Allah, Allah amesema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, wanapokuuliza ujibu da'wata da'i idha da'ani, najibu maombi wanaponiomba. Sawa, pengine kuna matatizo, pengine kuna mtu kakutilia mkono katika maisha yako, ukapata ugonjwa, ukapata maradhi. Kwa hiyo wayafalu lahu shay'in au la yafalu, hebu uangalie kuna kitu, na kama kuna kitu chochote, yule mtaalamu, yule tabibu ataweza kujua, atakwambia wewe una tatizo kadhaa, kuna mtihani kadhaa, kwa kadri utakavyomuelezea basi unaweza kufunguliwa. Kuna aya za kufunguliwa mtu akapata maisha, kuna aya za kufunguliwa mtu akaondokana na mitihani, kuna aya za ayatul ra'bu, kuna aya za kuondosha ayatul ikd wal murabbit, kuna aya za kumuondoshea mtu uadui katika mbalimbali. Ma yaftahu Allahu linnasi min rahmati fala mumsiku laha wala mursil laha wala in sa'altum man khalaqa as-samawati wal ardi la yaquluna Allah qul afara'aytum ma tad'unani in aradani Allah bidhurri hal hunna mumsikati birahmati. Rehema zote za Mwenyezi Mungu anazo yeye. Kama umekamatwa na mikosi ya majini au cha, basi kuna Allah subhanahu wa ta'ala ambaye anaweza kukuondoshea katika mtihani mbalimbali. Walamma dhahara lilfakri, binadamu huyu akipata tafakuri nyingi, akiwa anafikiria sana, waruyatihi faidatan alayhi, na zile ndoto ambazo anazoyota ndani ya usingizi. Manake huyu mgonjwa ambaye karogwa ametumia mambo ya falaki ya mambo ya marogo, kutumia majina, kutumia falaki ya ramli na mambo mbalimbali. Waruyatun, atakuwa ana ndoto. Ndoto ni dalili ya kwanza ambayo ya kumjua mtu huyu kama ameharibikiwa na maisha. Atakuwa anaota mandoto mabaya, anaota anaruka, anaota anapaa, anaota yuko kwenye mwezi, anaota kuna makundi ya watu, anaota anakula vyakula, anaota yani yeye waruyatuhu, na ndoto zake laisa liwajhi kaannahu albalaha, kwamba ndoto zile zinakuja kwa mifumo ya kutisha. Yani ndoto zake za usiku mwanadamu huyu zinakuja katika mifumo ya kutisha. Walmani li an yakuna fihi alfaqru waruyati almushura, na anatafakari zile ndoto alizoziota ikifika asubuhi mpaka hapati jibu. Subhanallah. Hebu niambie wewe leo umeota umemezwa na nyoka, umeota leo umeingia kwenye shimo umezama, umeota leo kuna mnyama anakufukuza, au umeota kuna joka linakuzonga, umeota leo umeingia katika shimo la aina mbalimbali. Anasema shekhe, laula ila al-imkan lamma hasala al-madahu, Laiti ungelikuwa unajua yale unayoyaota, ma khasala almadau, unaweza kuyatambua, yani ungekuwa mtambuzi wa ndoto. Lakini wengi hatuna elimu ya ndoto, mpaka tutafute mashehe mtambuzi wa ndoto. Sasa anasema li ahadu tar'ibu wa tarahabu kama yamdahu al-amkaniha, basi ungeweza kujitatua asubuhi yake tu, ungemtafuta mtu akutatulie, kwa sababu ile kuota siku moja, siku yako ya asubuhi, basi yanaharibika mambo 11. Yani leo ukiota asubuhi jambo baya, basi unajua ule mguu wako wa asubuhi ukiamka unakwenda kutafuta maisha, basi yanaharibika karibu mambo 11. Ala annahu nari lhara, anaweza maadamu kuota anaunguzwa moto usiku, kalala akajiota anachomwa moto na watu. Wathal'i lbaridi, yupo katika theluji ya baridi, yupo katika theluji kali ya baridi. Wa haithu thabata al-amkani wadaa wujudi ma dhakara min ar-ru'yati, na akaota ndoto yuko kwenye makundi ya watu, lakini anataka kuangamizwa. Yani mtu anaweza akaota usiku anaangamizwa, anaota anaangamizwa, jasho kinamtoka katika njia mbalimbali. Wataraghabu ilmina inna hadhihi al-ahwali, basi hali hii inapomtokea binadamu huyu, walhawiyati, kwa kutumia zile ndoto, taathiri alqawaqibu minha, basi ajue kuna mwingiliano wa nyota na mwezi, mwingiliano wa jina lake na nyota na mwezi umetengenezwa na wachawi ili mradi kumletea madhara. Ina maana taathiri alqawaqibu minha, kuna mwingiliano ambao mchawi ametumia elimu ya nyota kuweza kumharibu jina lake, kumharibu mipango yake katika maisha mbalimbali. Wa idha kana dhalika ta'dhiru alistidallati alayhi biharakati alkawakib aslu hadhihi alaf'ali liannaha mumakkinu ala sarh minhum, basi ajue kwa hali hii anazoiona katika ndoto, labda uko huko Ulaya au uko wapi, unaona hali tofauti, unaona maisha sawa, kuna kadri, lakini imezidi tena kutafuta kwako imekuwa ni mbinde, yani mitihani, mashaka matupu. Umekuwa mtihani. Maneno ya Sheikh wangu Tengeza, producer wa wetu wa New Cinema, kwamba imekuwa ni nawi, imekuwa ni nawi kali, huwezi kutoka katika njia yoyote ya maisha. Basi wakana dhalika ta'dhiru stadalla biha, lazima utafute adhari, wastadalla biha, na ujitumishe, utafute mtaalamu. Anna hadhihi alhujjatu, kwa sababu jambo hili idha kana tanu an ilmi alahkami, lazima uwapate watu wenye ilmi alahkami, wenye elimu za ndoto na elimu za kutambua mambo haya. Hakusema elimu za nyota, ilmu alahkami. Yani ilmu alahkami ni wale wadabbir wabashiri. Mtume anasema dhahabat nubuwa, utume umekwenda, wabaqiya almubashirat, wamebakia watu wenye kutoa bishara. Kama sisi tupo ambao tuna vipaji vikubwa sana na tuna maono makali ambayo Mwenyezi Mungu ametupa tangu utotoni mpaka leo katika jambo hili, kwa tunaweza kujua ilmu al-ahkami, elimu za ahkami, yani kukuhukumu wewe binadamu katika mwili wako, nini kipo, nini kinaendelea, nini unatakiwa ufanye. Fa innani aidan ta'atuhu min jamii taklifi wa ba'thu al-anbiya wa rusul alayhim salatu, na kama mitume walivyoamrishwa kwamba mtu atakapopata maswala haya basi akimbilie katika swala na mitihani mbalimbali ya kuomba. Fa inna nazaa inda almuslimina innahu ta'ala ilmu almujarrabati, lazima huyo mtaalamu aweze kujua elimu za mujarrabati, elimu za mapigo. Ujue hakuna kucheka katika mwili wa binadamu bwana. Ilmu almujarrabati zipo, elimu za mapigo zipo. Mwanadamu anaweza akapigwa, likachukuliwa kuku hapo, likatiwa jina lako, akafungwa kichwa yule kuku, likaenda likafikiwa kaburini. Ndio elimu almujarrabati, elimu ya mapigo. Unaweza wewe mwenyewe ukapita njiani, kumbe mtu ameweka herizi, ukaikanyaga mguu ukaoza. Anaweza kuchukua mtu herizi akaenda kaitundika katika mti au sehemu yoyote, ukapita maeneo ukapata upofu. Ndio elimu almujarrabati. Anasema elimu almujarrabati, lazima ajue elimu almujarrabati. Fa kull ma ilmu Allah wujudu wa wuqu'u kana wajibu alwaqa. Na kuna elimu nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka katika Qur'ani, ameziweka katika elimu mbalimbali ambazo zinaweza mawaka alaihi kukuondoshea wewe madhara, kama Mtume alivyorogwa na Labid ibn al-A'sam yule Myahudi. Mtume alipata madhara ya kurogwa na mtihani, ndio moja kumjaribu mtume wake, lakini Mwenyezi Mungu akaleta zile kul a'udhu birabbin nas kul huwallahu, Jibril akawa anamsomea katika kichwa chake na mtume akapoa. Lakini tiba ile imepatikana katika Qur'ani. Kwa hiyo anasema wa ilmu min Allah, elimu za Mwenyezi Mungu wujudu ala waqa'a min aidhi kutubi, katika vitabu mbalimbali ambavyo vipo kama Nabii Suleiman, kuna hizi ya Nabii Suleiman, Kuna fimbo ya Musa aswa, kuna dua mbalimbali ambazo unaweza akazisoma mwanadamu huyu. Wa uquu atahbisu ba'athata li'annahu intiqabat alayhi, kwa sababu tayari ashazongwa. Unajua kufungwa katika maisha, yani unafungwa hujui pa kutokea, hujui asubuhi uende wapi, mchana urudi wapi. Ukienda kazini vituko, umesafiri kufanya kazi, umekwenda Saudia, umekwenda Oman, umekwenda Qatar, umekwenda United Arabic Emirates, lakini mpaka leo ushaanza kuumwa, eti kuna watu wanataka urudi. Ukikamata chombo tukukosha jikoni unaanza kupiga makelele. Ukilala usiku unatamani urudi nyumbani, unawaambia mabosi wako. Kuna mmoja mpaka akawapiga mabosi wake akataka arudi nyumbani, kumbe kuna uadui ushapita. Unafanya kazi lakini mshahara unaopokea wallahi alazim hujui umefanya nini. Umekwenda Saudia miaka 5 lakini mpaka leo hujui ulichokijenga nyumbani kwenu, kama ni Kenya, kama ni wapi, huna chochote ulichokifanya. Pengine kuna mambo haya ya falaki hizi zimekukamata na uwezi kujua jinsi gani ya kujitatua. Kwa hiyo lazima unitafute kwa namba yangu 0714657173, namba hiyo ambayo unayopita, ili tukufungue kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi haya mambo, hii mitihani kuondokee. Na kama tunavyoona kuna ziara kubwa ambayo inaendelea kufanyika katika miji mbalimbali, lakini watu wangu wa Kenya, tutakuwa Kenya hapo Mombasa insha Allah biidhnillah jalla wa ala mwezi wa 5 tarehe 6 biidhnillah tutakuwa Mombasa hapo. Tutakuwa sehemu moja hapo Kisauni, tutakuwa Kwale, tutakwenda Nairobi, tutakwenda Lamu, tutaizunguka Mombasa nzima ile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutarudi tutaelekea Maskati Omani. Maskati Omani tutafanya ziara Maskati Omani. Kuna kongamano kubwa tutalifanya Omani. Wafanyakazi wanaishi majumbani wa Omani huko, ndugu zetu wote, basi tutakusanyika sehemu moja, mtakuja kuambiwa ni sehemu gani. Lakini vile vile ziara Zanzibar imekamilika. Kwa hiyo uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambao unasumbuliwa utakuja katika namba yetu ya WhatsApp biidhnillah. Lakini vile vile Dar es Salaam tunapatikana Vikindu Magogo Matatu biidhnillah jalla wa ala, kwa ajili ya Allah. Tunaendelea leo tunamchambua wanadamu na mateso ya kawakib falaki ambazo anazopigwa, anakuwa hana anapata mitihani mbalimbali. Qalu shay'in alladhi tasallal adillati an-nuhusiyya, mwanadamu huyu anafanyiwa uchawi kwa sababu ad-dalail nujusumiyya al-khairi kana au ash-sharri sadaqat alayhi tilka al-halala, kwamba asipate hata kile chakula chake mwenyewe cha siku, anafanyiwa asipate hata ule mkate wake wa kuwalisha watoto wake. Anafanyiwa uadui na mtu ili mradi asipate hata ile khairi, anasema khairatan au ile khairi wa sadaqati tilka dalail intisama dafi alayhi, asipate ile sadaka, asipate khairi, asipate michango, watu wasimuone, jina lake life, akaenda kwa bosi atolewe maneno, sura yake wanaitoa kabisa. Yani mtu anafanywa uchawi, anatolewa ubaya na mabosi wake, yani asionekane, aonekane mtu mwingine. Yeye kila analolifanya kwa mume, mume asimpende, sawa, kwa sababu ya uchawi wa huu mbalimbali. Wal amru innal asbaba samawiya, na amri zote zinatoka katika asbaba samawiya. Yule mchawi anatumia anga, anatumia anga kutengeneza ile falaki ya mionzi. Ile anga inafika bara lolote, hata kama uko bara la mbali, basi ile miale inakufika. Wa amma alfaqru wasidada wa talbi alayhi, na uchawi unakuingia katika mwili. Wa nasru ala ilmi sihriya, uweze kusalimika kutokana na elimu ya sihria. Na elimu ya sihria hii inakuwaje? Inaitwa ilmi an-nadhari, ilmu sihriyatu nadhari, elimu ya kichawi ya kutizama alafu na kubamiza mtu katika ule uadui ambao amekusudia kumfanyia yule mtihani, yule mtu ambaye amepata matatizo haya. Inna hadha alqasm laysa khasiman biakami nujum, mtu yoyote ajue hii ni dalili au hizi ni dalili kwamba nyota hizi anachukuliwa jina lake na kuchanganywa katika elimu ya nyota. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuumba nyota katika mambo haya. Hakuumba nyota zifanye kazi hizi za kuweza kuwapiga wanadamu. Ameumba nyota litahtadu fil barri, ziongoze zinatu samaa, mapambo katika dunia. Lakini leo mwanadamu anashughulika jina lako na kukuharibia maisha, ndio maana unajikuta wewe ni mgonjwa katika njia mbalimbali.
Lakini inna sabila ila maarifati tabaia, lakini njia ya kujua ili utatoka vipi, lazima alburuji walqawaqibi wamtarabiha liimtiharati au basata alayki alquwati albasira, lazima zipanguliwe zile nyota sijui ulizofungwa nazo, manyota falaki zile ambazo umeingizwa katika jina lako zitolewe. Wala ratibu innaha kasrani min ta'siri min almatlubi, lazima lirudishwe jina lako kama lilivyokuwa mwanzo, urudishwe utajiri wako kama ulivyokuwa mwanzo, irudishwe nuru yako kama ulivyokuwa mwanzo, ili mradi maisha, kwa sababu maisha yakiwa yanakwenda mbele sana, umri unakwenda mbele sana, huenda ukapata madhara makubwa, kwa sababu hujajua tafsiri min almatlubi, vipi utaweza kujitatua. Kwa hiyo inshallah biidhnillah jalla waala, elimu hii ni pana, na waomba wale wote waliopata madhara kupitia falaki, kupitia uchawi wa nyota, kupitia mitihani, wamefungwa namna hivi, wanitafute kwa namba yangu 0714 65 71 73. Lakini kwa sasa hivi nazungumza niko Zanzibar. Kwa sasa hivi niko Zanzibar, nipigie namba yangu tuonane. Nitakuwa Zanzibar mpaka imalize sikukuu ya mfunguo mosi biidhnillah jalla waala. Tunamalizia Ramadhani yetu katika kumi letu ila maghfira la kuachwa uhuru na moto, na insha Allah Allah tujalie katika hilo. Lakini nipo Zanzibar hapa naongea, nipo Zanzibar, nipigie namba yangu tukutane. Mimi nakaa darajani hapo inshallah, sio mbali, tutakutana, nitakufuata, nitakusikiliza. Lakini wale wanaosubiri ziara, ziara inaendelea inshallah biidhnillah jalla waala. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.